Mara saba ni ngapi?
7 mara 7.
Ndio.
7 mara 7, 45.
Bado mdogo sana. Una umri wa miaka mingapi?
23.
23.
Yeah.
Ulianza kutumia madawa hawa ukiwa na miaka mingapi?
Ukiwa na miaka 19.
19.
Yeah.
Ulikuwa umeshamaliza shule?
Nimesoma ila nimeacha.
Uliacha? Uliachia darasa la ngapi?
Niliachia form 1.
Form 1. Ulikuwa unasoma shule gani?
Yeah. Sekondari Mvomero, Morogoro.
Ulianzaanzaje kutumia madawa?
Nilianza kutumia bangi, sigara, nikajiunga na marafiki ambao wengi wanatumia bangi na sigara, ila baadhi wao wanatumia na madawa. Walikuwa marafiki zangu sana, alafu mimi nyumbani nikawa sikai, yani siishi nyumbani. Unaona, kwa sababu baada ya kufiwa na baba yangu tulifukuzwa sehemu ambayo tulikuwa tunakaa.
Ndio.
Mimi na mama yangu tunaishi maisha mengine.
Ndio.
Kwa mama alipanga akawa na mwanaume mwingine, ila mimi baba akawa anihitaji kutokana na matumizi yangu ninayotumia, starehe zangu.
Ndio. Ndio.
Ikabidi niwe naishi.
Kutokana na ile hali ya madawa na bangi ulizokuwa unatumia, mzee alikuwa kuhitaji kabisa.
Alikuwa anihitaji, kwa hiyo nikawa nalala nje.
Ndio.
Nikawa na nilianza kuvuta kutumia pua, yani Scarface.
Ndio.
Nikawa baadhi, nikawa marafiki zangu wengi wa sindano, nikawa na mimi natumia sindano.
Sasa hivi unashughulika na nini?
Sasa hivi kwa kweli naokota chupa.
Unaokota chupa.
Segelea.
Okay. Na ukipata nafasi ya kurudi shule, bado hapa pako vizuri?
Kwa akili nayo na hata kwa biashara nilikuwa nafanya, lakini kwa sababu kutokana na jinsi nilivyo watu hawawezi kuniamini. Kwa sababu nilikuwa natumia madawa.
Ndio.
Siku hiyo walinikamata wakanipiga fimbo sana, unaona, na kichwani hapa nitoboa na bisibisi kidogo.
Wapi hapa?
Hapa kichwani.
Ah, ndio hii alama hii. Ah, hivi bila kuvuta haupati hamu ya kula?
Upate hamu ya kula mpaka uvute. Yeah.
Sasa hivi ukitaka biashara unaweza kuanza na biashara gani ndogo ili na wewe ukawe tajiri baadaye?
Biashara ambayo naweza nikaanza nayo naona ni ile ile tu ya kuuza nyama choma na mishikaki.
Mishikaki. Ile ile ya mishikaki.
Pamoja na juisi. Ile ile.
Okay.
Kwa sababu
Kwa hiyo nikikupa mtaji Jumapili unaweza ukaja hapa na mishikaki mingi utuuzie.
Nafika
Kweli?
Ni kweli.
Na unaweza ukawa unaweka pale mishikaki yako kila Jumapili.
Inawezekana kama nitapata nafasi.
Na katikati ya wiki unaweza ukawa unaweka pale mishikaki.
Yeah.
Kweli?
Ni kweli.
Unaweza ukawa unaweka pale mishikaki.
Ni kweli nakuahidi kama
Alafu wakati wa ibada unapitisha humu.
Kama inaruhusiwa nafanya hivyo.
Inaruhusiwa mwanangu, hamna mtu asiyekuwa na tumbo hapa.
Naweza kufanya hivyo.
Vifaa vile unavyo?
Vifaa sina, lakini jiko nalo.
Jiko unalo? Unalo jiko?
Jiko nalo, ila vifaa vingine ndio sina.
Hebu lete. Wewe unataka thamani nini? Lete, mimi nakupa 100,000.
Nashukuru sana mkubwa.
Sawa?
Nashukuru sana.
Lete 100,000. Hesabu ya kwanza.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Piga magoti nikuombee. Kanisa zima naomba wote tusimame. Tuseme Bwana Yesu alikuwa na akili darasani, lakini kupitia makundi akaanza kuvuta bangi, akatumia madawa, akaingia kwenye wizi, akaenda jela. Mungu akamsaidia naye hakufungwa, na sasa anamalizia utumiaji wa dawa kwa ajili ya kudhibiti alosto iliyo ndani yake. Lakini leo Mungu amemuona, anamrejesha tena katika ufalme wake. Roho ya wizi haitakaa ndani yake, roho ya madawa haitakaa ndani yake, roho ya umaskini haitakaa ndani yake. Kuanzia leo amekuwa mwema, amekuwa tajiri. Na Jumapili hii mishikaki yake tutaila mahali hapa, nasi tutabarikiwa, naye ataongeza pesa na atakuwa tajiri kwa jina la Yesu, amen. Jumapili ukileta mishikaki Jumapili, mimi mshikaki wako mmoja nitaununua kwa 200,000.
Ndiyo. Ila tunashukuru Mungu.
Wewe unaitwa nani jina lako?
Haji Selemani.
Nani?
Haji Selemani.
Haji.
Haji Selemani.
Haji Suleiman.
Yeah. Ndio.
Okay, sasa Haji, anza kwenda msikitini wakati wa ibada.
Naam. Sawa sawa.
Anza kusali sala tano. Jumapili nitakabidhi kanzu Nitakabidhi kibaragashia.
Sawa.
Nitakabidhi takbir.
Sawa.
Leta tasbile, nitakabidhi, sawa?
Sawa.
Jumapili, sawa?
Sawa.
Na nitakabidhi na makobazi ya kuvaa unakwenda msikitini.
Nashukuru sana.
Sawa. Sasa kuanzia leo wewe umekuwa mwana wa Mtume Muhammad.
Nashukuru sana. Inshallah.
Unarudi msikitini.
Ndio.
Unarudi kuendelea na ibada.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Usimame na nguzo tano za Kiislamu, sawa?
Sawa sawa.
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 Na hapa pia wewe unakuja tunasali, sawa bwana?
Ni sawa.
Sawa rafiki yangu?
Ni sawa.
Sawa rafiki yangu. Wakati unaanza hii biashara, naomba uniachie mtihani.
Ndio.
Nijiandae kukusomesha au unasemaje?
Naweza kawa nasoma huku nafanya biashara.
7 mara 7 ni ngapi?
7 mara 7.
Ndio.
7 mara 7 45.
Sawa sawa. Sasa umepata.
Amen.
Sasa mwanangu, sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi naishi Segerea pale pale stendi, nalala nje pale pale.
Unakaa stendi pale?
Stendi pale pale.
Mimi ukifanya biashara hii kwa muda wa miezi 3, na ukawa unakuja hapa kusali, na ukawa unaenda msikitini,
Ndio. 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 Ndio.
nitakusaidia upate chumba.
Nashukuru sana.
Sawa?
Sawa.
Nitakusaidia upate nini?
Chumba.
Chumba. Bwana, wanangu shwari, haina noma.